Pamoja na Standard Radio, karibu sana katika mwendelezo wa habari na matukio kemkem ambayo yanazidi kujiri hapa ulimwenguni katika siasa, uchumi, burudani, jamii, michezo na kadhalika. Leo tupo hapa Babati mjini mkoani Manyara ambapo tunasherehekea ama kuadhimisha miaka 2 toka Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aweze kutoa madaraka ya nchi. Tuko na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara, atakwenda kujitambulisha ni nani, alafu tutakwenda kuzungumza mawili matatu kuhusiana na maendeleo katika halmashauri yake. Karibu sana mwenyekiti.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina anaitwa Baraka Kanuka Laiza, ndiye mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Simanjiro. Leo tarehe 18 tuko kwenye siku ya kusherehekea miaka 2 ya rais wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Mama Samia Suluhu Hassan. Niseme tu kama mwenyekiti wa halmashauri ya Simanjiro, kwa kweli nikiri kwamba Mama Samia na rais wetu ametuheshimisha. Sisi tumekuwa tukikesha kukagua miradi mingi ambayo imeshuka, fedha nyingi imeshuka kwa halmashauri zetu kuliko wakati wowote katika nchi ya Tanzania. Fedha hizo imegusa kila kata, imegusa kila kijiji, vituo vya afya lukuki, zahanati, miradi ya maji, miradi ya barabara. Tuna wenzetu wa TARURA wanafanya kazi nzuri. Sasa barabara vijijini, mabarabara mengi yamefunguliwa kwa kipindi ya Mama Samia. Sisi kwa kweli madiwani tulioko kule tumepata heshima kubwa ya kuwa na fedha nyingi ya kwenda kufanya kazi miradi ya maendeleo, kutekeleza miradi ya maendeleo kama ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inavyotuelekeza. Siwezi kutaja kwa wilaya tu nzima ya Simanjiro, miradi ni mingi. Kianza na mradi wa maji wa bilioni 42 kutoka mto Ruvu kuja Orkesumet ni mamilioni ya shilingi. Tanzanite City zaidi ya bilioni 5 inaendelea, iko kwenye hatua nzuri, ni kazi ya Mama Samia. Hospitali yetu ya wilaya, jengo la utawala ni mabilioni ya shilingi. Hatuwezi kusema kwamba siku nzima ukihesabu ukienda kwenye miradi ya maji, tukifanya ziara kukagua miradi ya maji hauwezi kumaliza kwa siku moja wala mbili. Imegusa kila mahali, wananchi wana raha, wana raha. Sisi halmashauri ya Simanjiro tunampongeza mama, tunamshukuru sana, tunaendelea kumwombea awe na afya njema, Mungu amsaidie, kwa sababu matarajio yetu kweli malengo yametimia kwa mkono wa mama. Ukienda kwenye madarasa yale ya Uviko tumepata za kutosha, ni fedha nyingi sana. Ukienda sekta ya afya kama nilivyotangulia kusema, ni fedha nyingi imegusa kila mahali. Nataka niwahakikishie ndugu mtangazaji kwamba sisi tuna raha na mama, hatuchoki kumuona kwamba ni lulu katika nchi ya Tanzania, na kama kuna mtu anafikiria vinginevyo itakuwa ni bahati mbaya kwake. Sisi mkoa wa Manyara, hususan halmashauri yangu ya Simanjiro, mama amefanya kazi kubwa ambayo ni kazi ya iliyotukuka, ni ya kuheshimiwa, ni ya heshima sana. Kwa hiyo sisi hivyo tuko salama sana na shughuli tunazofanya kila siku.
Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ufupi, labda ule mradi mkubwa ambaye hata mwaka jana Dr. Philip Mpango, makamu wa rais alipita pale, ule wa Mto Ruvu, labda unatarajia kuanza kazi lini au umekwishaanza au maendeleo yake kwa ujumla, japo umezungumzia kidogo?
Ndugu yangu, mradi ule umekwisha na maji tunayatumia, tunazidi kutanua kwenda maeneo mengine ambayo maji mji wa Orkesumet na viunga vyake, kata ya Ndonyengijape, kata ya Orkesumet pale, vijiji vya Ndonyengijape na maeneo mengine. Sasa tunatarajia kwenda kupeleka Langai, lakini tupeleke kupeleka Lerumo kule na Loborsoi pia tayari sasa miundombinu inafanyika kwa maji hayo hayo. Kwa hiyo ni maji mengi, serikali imefanya kazi, Mama Samia amefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo maji tunayatumia.
Mwenyekiti, kwa ufupi kidogo, labda tupitishe kwenye swala la elimu. Vipi kuhusiana na kulisha mashuleni, kwa sababu tumezoea halmashauri zingine wamekuwa na changamoto kwamba michango ya wazazi, chakula shuleni, labda kwenye halmashauri yako ikoje kwa ufupi, na changamoto ya madawati kwa ufupi?
Serikali imefanya kazi nzuri. Habari ya madawati tuko sawa sawa. Habari ya chakula kidogo tunapitia kwenye wakati mgumu wa kiangazi, lakini mfumo iliyowekwa ni nzuri kwa sababu hatuna michango shuleni.
Labda tunafahamu kwamba tumepitia katika ukame mzito hivi karibuni katika kipindi cha vuli na masika, na serikali iliweza kutoa kile chakula cha msaada ambayo kinapunguzwa mahindi nafaka. Vipi kwenye halmashauri yako kwa ujumla, na mmeweza kugawa katika kata?
Kwa kweli niendelee kusema tunamshukuru Mama Samia na rais wetu. Tunapata chakula hicho kinakuja, japo mtawanyiko wa wilaya ni mkubwa, lakini serikali inajitahidi kila leo kuleta chakula.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi karibuni tumekuwa katika mahafali ya ile shule ya bilionea New Rise pale mwaka jana mwishoni mwa mwaka. Kulikuwa kuna changamoto nyingi, nafahamu nao ulikuwepo, japo alikuwepo mgeni rasmi Dr. Serera DC. Tuliambiwa kwamba kuna changamoto za bweni pale na mambo mengine mengi, kuna bwalo la kulia, labda kwa sasa ikoje katika hilo?
Kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza Bilionea Laizer kwa kujitolea kufanya kazi nzuri, kwamba ametekeleza CSR kwa asilimia inayotakiwa, kwamba sasa yeye ni mshirika wetu kama halmashauri. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumpongeza sana. Lakini sisi kama halmashauri, kama ulivyokuwepo siku ile, niliahidi milioni 40 na tayari nimepeleka milioni 20, zingine ziko mbioni kupelekwa ili kujenga bweni na bweni linaendelea.
Na yale mengine ambayo walikuwa wanahitaji kama uzio na mabwalo.
Kwa kweli hayo bado tuko kwenye utaratibu wa kuendelea kukutana pamoja kufikiri namna bora ya kufanya ili tuweze kufikia malengo hayo, lakini kwanza yale tuliyoahidi yameshafika.
Mwenyekiti, kwa mwisho kabisa, vipi swala la migogoro ya ardhi kati ya wakulima na wafugaji, kwa sababu tunafahamu wilaya za wafugaji kama Simanjiro na Kituo zimekuwa na hiyo hatma ya migogoro ya ardhi.
Kwanza kama wilaya ya Simanjiro hatuna migogoro ya wakulima na wafugaji. Swala kuhusu masuala ya ardhi, tuna migogoro ya mipaka ya maeneo. Tuna mgogoro wa Kilindi na Simanjiro, tuna migogoro ya maeneo kama hayo, lakini ya jamii wenyewe kwa wenyewe, yaani mwingiliano wa mashamba, lakini tunaendelea kutatua hadi siku na ile la Kilindi, serikali ya mkoa bado inaendelea kushughulikia, bado hatujakata tamaa.
Hivi karibuni amepita aliyekuwa naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, Ridhiwani Kikwete. Tuliona katika mashamba ya Yese yale migogoro mikubwa na nini, labda mienendo yake ikoje na hatima yake?
Baada ya naibu waziri kupita, ameelekeza vizuri kwamba watu pande zote mbili wakakae katika kujadiliana kutafuta suluhu ya pamoja. Kwa hiyo nayo iko kwenye utaratibu wa kwenda kukutana na kumaliza mgogoro huo.
Nini wito wako mwenyekiti katika swala zima la elimu na masuala ya ukatili? Tunafahamu pia serikali inapiga vita swala la ukatili, na tunaona wilaya kama za Simanjiro zimekuwa na ukatili, mambo ya ukeketaji. Unaweza kuzungumza nini kwa niaba ya serikali kama mwenyekiti baba?
Nataka nikuhakikishie mimi kama mwenyekiti, kipindi hiki ambacho ni mimi niko, hiyo hali inapungua siku hadi siku. Sasa tumesimama imara kupiga marufuku jambo hatarishi kama hilo. Hatulihitaji na hatutaki kulisikia. Pale ambapo inaweza ikatokea viashiria, tumekuwa tukitokea pale tunasimama. Mashirikiano yangu na mkuu wangu wa wilaya, lakini na mkurugenzi wangu na serikali ya wilaya kwa ujumla na hata mkoani, tutashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba hali hiyo haipo. Ndio.
Na hivyo vitendo vimepungua kiasi gani kutoka serikali ianze kuvalia njuga kwa ukaribu zaidi vitendo vya ukatili na unyanyasaji?
Ni asilimia nyingi sana, kwa sababu kwanza kwa muda huu sasa ni kwamba imekuwa haisikiki tena. Kwa hiyo ni kwamba iko katika kiwango cha chini sana.
Jamii ya Kimasai imekuwa ikiamini sana katika swala zima la ukeketaji, labda mnatumia mbinu gani pia katika kuwashawishi kuachana na ile dhana potofu?
Ndugu mtangazaji, tumetumia mbinu nyingi. Tumekubaliana sisi viongozi wa kuchaguliwa na viongozi wa mila, tumekubaliana kuelimisha watu wetu katika vikao vyetu vya hadhara kama diwani na naisemea bila aibu. Na hivi viongozi wa kimila wanavyopata forum yao ile wanaisemea bila aibu, maana jambo lolote kulionea aibu ndio pale unapata tabu, lakini hatuna tabu kwa sababu tumekubali kwamba jambo hilo halifai.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante.
Thank you very much.
Thank you.
Asante.
Asante.